HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Mwambie jirani yako, kusudi jema
Tell your neighbor the good purpose.
lazima lirudishwe.
It must be returned.
Andika tu hapo, badilishiwa, kubadilishiwa kusudi jema.
Changing of the good purpose.
Ukiangalia kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 tulioibadilika na Yeremia 29:11 na 14, mapenzi ya Mungu siku zote.
When you look at Jeremiah chapter 1 and verse, the will of God in all days.
Tumeshaombea somo. Kama ukuwepo Baba, asante kwa ajili ya somo hili. Roho Mtakatifu, asante. Mbariki yule aliyechelewa, fungua ufahamu wake na akili ili aelewe kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Hebu anzia Yeremia 29 mstari wa 11. Uangalie mapenzi ya Mungu. Mwambie yako mapenzi ya Mungu.
Let us look at the will of God. The will of God.
Yes, mapenzi ya Mungu nini?
Yeremia sura 29 mstari wa 11, Biblia inasema, maana nayajua mawazo
Ndio. Ndio. Nayajua. Mungu anasema anajua mawazo.
God says he knows the thought.
ninayowawazia ninyi, asema Bwana.
Nayowawazia ninyi. Unaona wazo la Mungu?
You see the plans of God.
Mwambie jirani yako, unaona wazo la Mungu?
Tell your neighbor, do you see the plan of God?
Mwambie jirani yako, unaona mawazo ya Mungu?
Do you see the thoughts of God?
Mwambie sasa mawazo ya magonjwa yanatoka wapi?
Now, where do the thoughts of diseases come from?
Hebu rudi, anasema najua.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi,
Ndio. Maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini
Ndio. Wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
siku zenu za mwisho. Mwisho. Amen.
Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
To give you hope in the future.
Mstari wa ngapi? Wa 11.
11.
Hebu tuangalie ile NIV. Anasema hivi. Yeremia 29 mstari wa 11.
Jeremiah 29 and verse 11, NIV, it says, For I know the plans
I know the plans I have for you,
I have for you, declares the Lord,
declares the Lord.
plans to prosper you,
Plans to prosper you
and not to harm you.
and not to what?
Harm you.
Harm you.
Plans to give you hope
Plans to give you hope
and a future.
and a future. So tell me, where is your future? The greater future. Mpango wa Mungu ni kukupa tumaini kwa ajili ya kumaliza vizuri, mwisho mzuri, future nzuri.
The plan of God is to give you hope so as to conclude well, a good and a good future.
Lakini hapa kuna mtu anauliza hivi, miaka 10 ijayo unajiona utakuwa wapi?
But there's someone who is asking, 10 years, where do you see yourself?
Ajui.
He doesn't know.
Nilimwambia unajiona wapi baada ya miaka 10?
I asked him, where do you see yourself after 10 years?
Ana future.
He doesn't have a future.
Kuuliza unajiona wapi after 10 years?
Where do you see yourself after 10 years?
Unajiona wapi? Asa, baba, hayo ya muda mrefu hayo, sijui kama nitakuwepo.
He says, that is long term. I don't know if it will be there.
Muulize jirani yako, baada ya miaka 10 unajiona wapi?
Ask your neighbor, after 10 years, where do you see yourself?
Mwambie una plani ya miaka 10 unajiona wapi?
Where do you see yourself in a 10 years plan?
Wengi tunaishi maisha ya kula, kuamka na kupanga mipango ya wiki hiyo ya siku.
A lot of us live a life of eating, waking up, and planning plans of that week.
Yaani unapoamkia hapo hapo ndo ratiba inaanzia.
You wake up right then, the timetable begins there.
Kile kinachoingia kipato ndo kinapangiwa ratiba. Yaani ghafla imepiga mishe fulani zikaingia milioni 10, ulikuwa hujapanga ka ujenzi, unasema hebu nikapige ka msingi fulani.
The income that comes in is on that is timetable is put there.
Hii hela ngoja tena, anasema ngoja hii hela niitupe hapo.
You hadn't built, and you start a foundation. You say, let me throw it there.
Eti hii hela ngoja nikaitupe kwenye ujenzi.
And you say, let me go and throw it into building.
Tena anasema nikaitupe, na kweli inatupwa.
And it is really thrown.
Unaanzisha msingi haujengwi miaka 10 kwa sababu ulisema umeitupa kwenye msingi.
You start a foundation and don't build 10 years because you throw it to a foundation.
Kwa sababu nina kiwanja, ngoja hii hela nikaitupe kwenye msingi.
I have a plot, so let me go and throw it to a foundation.
Kweli unaitupa.
And you throw it really.
Kwa sababu huo msingi haujengwi boma.
Because that foundation doesn't build up.
Unabaki hapo hapo kwa sababu kauli yako ya kwanza ulisema unaenda kuitupa kwenye nini?
It stays there because your first word, you said you're going to throw it into the foundation.
Kwenye msingi. Hello?
Hello?
Muulize jirani yako, umetupa wapi?
Ask your neighbor, where did you throw that money?
Hallelujah. Hallelujah. Angalia nani? Amplified Bible, mstari huo huo, angalia.
Nataka uelewe, siendi haraka, nitaishia tu sehemu fulani. Lakini nataka nikupe meaning kwa nini umeleta picha zako hapa.
I want to give you a meaning why you brought your pictures here.
Yes. Why you put your picture in the altar?
Kwa nini umeweka picha zako hapa juu ya madhabahu?
Why? Kwa nini?
Kwa nini?
Uh-huh.
Jeremiah 29 and verse 11, Amplified Bible.
Yes. Yes.
For I know the thoughts
For I know the thoughts and plans I have for you, says the Lord.
and plans that I have for you, says the Lord. Thoughts and plans
Thoughts and plans for welfare.
for welfare and peace.
Welfare and what?
Fair. Peace.
And peace. You have peace.
Una amani.
Welfare.
Ustawi.
You have welfare.
Una ustawi.
Ask your neighbor, say, you have welfare.
Muulize jirani yako una ustawi.
Eh? Plans for welfare and peace. Ustawi wa amani.
Welfare and peace.
Ukiangalia wengine waliostawi, kama amestawi sana, hana amani.
When you look at others who are in good welfare and they don't have peace in their welfare, if they prosper with one car and houses, inside there it's on fire.
Akifanikiwa na gari moja mbili, nyumba nzuri amejenga, huko ndani panawaka moto. Gorofa amejenga, lakini ndani ngumi mkononi, hamna amani.
He has built a lodging house, but they fight in there, there's no peace.
Kama yuko welfare, basi hamna peace.
If there's welfare, there's no peace.
Kama yuko na peace, hamna welfare.
If there is peace, there's no welfare.
Ndio yalivyo mambo siku hizi.
That's how things are.
Ukikuta wenye nacho vizuri, ndani hakuna amani, panafanya hivi.
When you find with them the things, within there's no peace.
Ukikuta pana amani, hakuna welfare.
If you find peace, there's no welfare.
Hakuna welfare.
There's no welfare.
Ask your neighbor. Say you have a welfare and peace.
Muulize jirani yako, una ustawi na amani?
Usimnongoneza, muulize kabisa sauti mpaka isikike nyuma ya madhabahu. Hiyo sauti katibu unanitania. Muulize, you have welfare and peace? You have a welfare and peace?
Je, una ustawi na amani?
Usijitie moyo yes. Wakati mambo sio yes.
Don't encourage yourself that it's yes while things are not yes.
Usiuburudishe mdomo wako ukasema yes wakati not yes.
Don't excite your mouth. And you say yes while it's not yes.
Sema no ili Yesu atie yes ya kweli.
Say no that Jesus puts in the real yes.
Yes, when you say no, Jesus will put yes. Truly yes.
Jesus put yes and akiweka ndio ni ndio kweli kweli.
And it will be truly yes. Umeona mawazo ya Mungu?
You see the thoughts of God.
Welfare and peace and what?
Ustawi na amani.
And what? Malizia.
For welfare and peace, and not for evil,
Yes. Not for evil,
to give you hope
to give you hope in your final outcome.
in your final outcome.
Hapa ndo final outcome. My God, my Lord. Hey, hey. Final outcome hapa weye.
Matokeo ya mwisho.
Uliza jirani yako, matokeo ya mwisho wako hapa duniani unayaonaje?
How do you see your final outcome here on earth?
Final outcome yako on the earth ikoje?
Matokeo yako ya mwisho duniani. How is it?
What's your final outcome on the earth?
Matokeo yako ya mwisho duniani yakoje?
Ask your neighbor, say, my dear brother.
Muulize jirani yako, kakangu, kaka yangu.
Say, my dear brother. Ukiangalia angalia, what your final outcome on the earth?
When you look, matokeo yako ya mwisho duniani ni hapo.
Mwambie usijifanye unaandika kuliko wanaoandikaga. Nimeuliza, what your final outcome on the earth? Kuna watu wameng'ang'ania daftari na kalamu.
The people are holding onto books,
Anajifanya yuko anaandika, lakini kumbe anawaza final outcome yangu itakuwaje?
but they're thinking of their final outcome, how it will be.
Kuna mtu hata alikuwa andiki, sasa hivi anaandika.
There are people who are writing.
Try to imagine your final outcome on the earth.
Jaribu kufikiria matokeo yako ya mwisho duniani.
Hapa ikitokea ndi Yesu akaja hapa akasema nimerudi kuchukua kanisa.
If it happens that Jesus comes, I've come to take the church.
Hebu geuka nyuma.
Turn back.
Geuka nyuma. Haya, huko nyuma ulichoacha yani. Si hapa tuko mbele kanisani.
Yesu kaja ghafla ndi anasema sasa nimekuja kulitwaa kanisa.
And Jesus comes suddenly and says, I've come to take the church.
Angalia final outcome unayoiacha ikoje?
Look at the final outcome that you've left.
Eh? Mwambie jirani yako, angalia final outcome unayoiacha ikoje? Eh? Mzee Mwinuka. Ni changamoto eh? Zaidi tu baada ya muda fulani watakuja watu wanani kutoa magofu, kwa sababu nyumba yenyewe iko madirishani imeshaota. Kuna wengine wamepiga tu msingi, wengine wameezeka tu bati mpaka yameota majani, wengine wameacha vitu gani njiani, wengine yani kila kitu kiko nusu nusu.
The houses are the others put foundation, and the roof still has grass. Others have left things on the way. Everything is half of it.
Kila kitu kiko nusu nusu.
Everything is half of it.
Leo nakuombea kupitia picha zako, kusudi ambalo Mungu amekuwazia kwenye maisha yako litimie kabla hujaondoka duniani kwa jina la Yesu.
Today I pray for you through your pictures. The purpose that God had thought for your life shall be fulfilled before you leave the earth in Jesus' name.
Turudi Kiswahili chetu. Malizia. Katika siku zenu za usoni, final outcome to give you hope.
Matokeo ya mwisho yanakupa tumaini.
Yeremia sura 29 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen.
Endelea.
Nanyi mtaniita, mtakwenda, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Mtaniita, nitakwenda, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikia. Unaona, ndio mapenzi ya Mungu.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha.
Nami nitawarudisha
Hii ndio tunataka.
watu wenu,
Watu wetu walioko kwenye hizi picha lazima warudishwe.
The people in these pictures must be returned.
Amesema tutamuita, atafanyaje?
He says we will call him.
Atafanyaje? Ishia tu hapo. Nami rudia hapo, ishia hapo, nami nitawarudisha.
nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Ndio. Ndio.
Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa.
Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Hapo ndo kazi ya hizi picha ulizozileta hapo.
That is the work of the pictures you put here.
Maombi haya ya siku zote ninapofundisha somo la ndani ya nyumba moja ni kuwarudisha watu wenu walioko kwenye hizi picha waliofungwa ili wawe huru kwa jina la Yesu.
These prayers in all days of preaching the word in one house is to bring back your people that are in these pictures that are told that they are free in Jesus' name.
Kuwarudisha watu wetu waliofungwa,
To bring back our people that are bound,
kwa sababu wao hawajui hata kama wamefungwa, lakini sisi kwa neema ya Roho Mtakatifu tunajua wako sawa, tunajua wamefungwa mahali fulani, tunajua wameshikiliwa eneo fulani.
because they don't know if they're bound. But we, by the grace of the Holy Spirit, we know they are fine. We know they are bound somewhere else. We know they are held somewhere else.
Kazi iliyonileta wiki hii na wiki ijayo na wiki inayofuata ya mwezi wa 7 ni kurudisha watu wako waliofungwa, ni kurudisha watu wa nyumbani mwako waliofungwa, ni kurudisha watu wa uzao wa baba yako waliofungwa, ni kurudisha watu wa uzao wa baba yako waliofungwa, ni kurudisha uzao wa watoto wako wa kike na wa kiume waliofungwa, kurudisha uzao wa mume wako, mke wako waliofungwa.
The work that has brought me this week and next week and the following week of this month of July is to bring back your people that are bound. Is to bring back the people of your house that are bound. Is to bring back the people of the offspring of your household that are bound. Is to bring back the people of the offspring that are bound. Is to bring back the offspring of your children, female and male, that are bound. Is to bring back the offspring of your husband, your wife, that are bound.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema kurudisha waliofungwa.
Say to return those who are in bondage.
Kwa sababu waliofungwa hawajui kama wamefungwa.
Because the ones who are bound, they don't know if they're bound.
Lakini kwa sababu wewe una baba asiyeshindwa kamwe, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Baba imara.
But because you have a father that never fails, that is called Jesus Christ. He's called the Father of faith.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, baba imara aliyeketi kwenye kiti cha enzi.
I have my father that never fails. The father in the stronghold that settles on the holy throne.
Hata kama alichukua taswira ili kuchukua kipawa kilichopewa tukiwa matumboni mwa mama zetu, tuna baba wa kurudisha.
And he takes the image so as to take the talent that are given from our mother's womb. We have to return it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema mtaniita.
He says, you shall call me.
Hebu soma Amplified Bible na New NIV. Hebu soma Kiingereza usikie hapo. Amplified Bible. Mstari wa 12 na 13. Anasema
Jeremiah 29 and verses 12, Amplified Bible.
yes. Yes.
Then you will call upon me,
You will call upon me.
and you will come and pray to me, and I will hear.
You will come. Pray to me. Ndio kilichotuleta hapa, will come pray to me.
That is what brought us.
We are here pray before the Lord Jesus Christ.
Tuko hapa kuomba mbele ya Mungu Yesu Kristo.
We are here pray before the living God.
Tuko hapa kuomba mbele ya Mungu aliye hai.
Yes. Pray.
Then you will call upon me, and you will come and pray to me, and I will hear and heed you, and heed you.
Yes. Yes. I will hear in you. Yes. 12, 13.
Verse 13, according to the Amplified Bible.
Yes.
Then you will seek me, inquire, and you will inquire for and require me, and find me when you search for me with all your heart.
You will seek me. Yes. Yes. Mm-hmm. Mm. Yes. 14.
Verse 14.
Yes.
I will be found by you,
I will be found by you.
says the Lord, and I will release you
I will release you
from captivity
captivity.
and gather you from all the nations and all the places to which I have driven you, says the Lord, and I will bring you back to the place from which
Gather you. Yes. Mm-hmm. Mm. Mm. I will bring back to the place from each curse you.
I caused you to be carried by captive.
You see, I will bring back. Sio tu watu wako, mpaka na maeneo, mpaka na vitu.
Not only your people, even the things.
Kupitia picha mpaka vitu vitarudi.
Through the picture, even the things will be returned.
Mpaka eneo lililoishia njiani litarudi.
Even where you end up on the way shall be returned.
Mpaka pale palipofungwa patafunguliwa.
Even where it was bound, it will be delivered.
Kuna connection ulikuwa nazo za mataifa fulani zikakatika, mpaka yale mataifa yatarudi, yatakutumikia.
There is connections that you have of certain nations that will be cut off. And the nations will come back to serve you.
Amen.
Amen.
Si kuna mtu unanielewa?
I don't know if somebody understands here.
Kuna mtu unanielewa?
Does somebody understand?
Soma NIV 12 hadi 14.
Jeremiah 29 and verses 12, NIV. Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you.
I will listen to you.
You will seek me and find me when you seek me with all your heart.
Yes.
I will be found by you, declares the Lord, and will bring you back
It will bring you back
from captivity.
captivities.
I will gather you from all the nations and places
All the nations and what? Places where I've been what?
where I have banished
Banished.
you, declares the Lord, and will bring you back to the place which I carried you
Back to the place from which I carried you into exile.
into exile.
To the place.
Sehemu.
Kwa kuna watu hadi maeneo, mataifa, we gather you.
The people in places, nations, watakusanya.
Mataifa watakusanyika kwako.
Nations will be gathered before you.
Kuna watu una connection, ulikuwa una connection, ulikuwa unapata watu kutoka maeneo mbalimbali.
There are people who have connections. You are getting people from various places.
Kuna watu mnajuana na mabalozi wa nchi tofauti.
There are people who know various ambassadors.
Kuna watu mna connection ya nchi tofauti na zinapanga kukusapoti kwenye biashara yako, kusapoti taasisi, kusapoti idea ulionayo, kusapoti proposal yako, lakini zimekatika.
There are people who have connections of various nations. And you plan to support you in your business, to support the institution, to support the proposal that you have.
Nataka nikwambie, kupitia maombi ya picha, mataifa yatakusanyika kwa ajili yako.
But they have cut off. I want to tell you through the vision of the people, the nations will gather for you.
Watakaa, mataifa yatakaa meeting, mataifa usiyojua yatakaa, yataweka vikao kwa ajili ya kujadili swala lako, kwa ajili ya kujadili mradi wako, kwa ajili ya kujadili proposal yako, kwa ajili ya kujadili kampuni yako, kwa ajili ya kujadili kiwanda chako, kwa ajili ya kujadili mawazo ulionayo.
They will settle. Nations will settle. Nations that you don't know will settle. They will put meetings so as to discuss your matter, so as to discuss your so as to discuss your proposal, so as to discuss your company, so as to discuss your income, so as to discuss the thoughts you have.
Watakaa.
They will settle.
Usifikiri ni jambo rahisi kukalisha mataifa.
Don't think it's a simple thing to make nations gather.
Usifikiri ni jambo rahisi mataifa yakae kukujadili wewe.
Don't think it's a simple thing that nations settle and discuss you.
Yes. Hey. Fikiria leo Omega, taifa la Kenya la bunge linakaa, bunge linakaa kujadili Omega.
Just think today in Omega, the nation of the parliament settles to discuss Omega.
Nasema okay Omega, no you prophet. Okay, tunafunga bunge aje.
You should come here.
Taifa lingine linakaa kujadili taasisi ya nchi nyingine.
Another nation settles and discuss a certain organization or institution.
Nataka nikwambie kama imetendewa hivyo kwenye hii madhabahu, na we ni mtoto wa hii madhabahu, ni zamu yako ya mataifa kukaa.
I want to tell you, if it is done that on that altar, the child of this altar, it is your time for nations to settle.
Why not?
Kwa nini isiwe?
Just believe.
Amini tu.
Just believe. Why not?
Amini tu. Kwa nini isiwe?
Anything
Chochote
is possible
kinawezekana katika Bwana Yesu.
in the Lord Jesus Christ. Kwa nini wasikae? Why?
Why shouldn't they settle?
Why?
Kwa nini?
Kwani wengine wanakaliwa wana nini?
What do others have till they're settled for?
Eh? Kampuni za wengine zinakaliwa majina yao yako tofauti na nini?
People's companies, they have different names.
No.
Why?
This is your time.
No. Huu ni wakati wako.
Lazima serikali za nchi zikae.
The government of the nations must settle.
Lazima watu wakae.
People must settle to discuss your proposal, to discuss the visions that have taken, to discuss what you have given.
Wajadili proposal yako. Wajadili maono uliyoyapeleka. Wajadili ulichochangia. Kuna watu wanachangia wanapuuza, wanasema, ah, huyu naye. Lazima ifike hatua
It must reach a point
ukichangia hoja watu wanakaa wanaijadili.
when you give your opinion, people settle and discuss it.
Lazima ifikie hatua maneno yako yawe ni koti za kutumiwa na vikao vya kimataifa.
It must reach a point. Your words shall be reports that are used by international meetings.
Wanakoti koti zako kama fulani alivyowahi kusema, kama fulani alivyowahi kusema, kama fulani alivyowahi kusema.
They caught your thought. As somebody once said, as somebody once said, as somebody once said.
It is possible.
Inawezekana.
Lakini shida ni nini?
What is the problem?
Shida ni nini?
What is the problem?
Kubadilishwa.
Being changed or transformed.
Kufanyaje? Kubadilishwa. Isaya 49 mstari wa kwanza na wa 5 anasema, Mungu aliyenitaja kwa jina langu.
It says God who listed you by name.
Ndio hiki sasa. Umetajwa na Mungu kutoka kwenye tumbo la mama yako.
You are listed by God since your mother's womb.
Lakini unapokuja wamesema image, taswira.
It says the image.
Mtu anachukua taswira hii, anamwangalia huyu.
He takes the image and looks at him and starts speaking of what is his, the image.
Anaanza kunena ya kwake. Taswira, nimekwambia. Katafute kwenye Ufunuo ndiko nilikosoma. Ila sikwambii wapi. Taswira. Taswira, nimeshangaa sana.
The image.
Anasema katika mwaka wa karne ya 21.
He says in the year of the 21st century, in the 21st century, in the 20th year,
Anasema katika karne ya 21, mwaka wa 20, naliona watu walio na chapa mpinga Kristo akichukua taswira
I saw people with the mark of the Antichrist taking the image
za walio huru na waliofungwa,
of those who are free and those who are bound,
wadogo kwa wakubwa, tajiri kwa maskini, ili kuchukua.
the youngest and eldest, the rich and the poor, so as to take, so as to change
Biblia ikisema inasema kubadilisha, kubadilisha talanta walizopewa tokea matumboni mwa mama zao.
the talent that they were given since they were in their mother's womb.
Talanta manake kusudi, nyota, that is the talent.
The talents. It means the purpose, the star, the talent.
Wa kutumia nini?
By using the image.
Taswira. Taswira.
The image.
Mwambie jirani yako, taswira iko wapi? Taswira yako iko wapi?
Tell your neighbor, where is your image?
Sijui nimebeba ya nani nayofundishia. Mwambie jirani yako, taswira ya nani ulio?
Ask your neighbor, where is your image?
Mwambie taswira yako iko wapi?
Where is your image?
Usipoileta kwa Bwana, anasema wale watachukua taswira.
If you don't bring it to the Lord,
Hii ya nani? Nimebeba hii ya nani? Oh, yeah. Una neema kweli. Kumbe taswira yako ndo nimebeba.
I've carried your image here.
Huyu mume wako yuko wapi? Eh? Huyu yuko wapi? Yuko kazini. Inabidi umlete huyu. Eh? Muaishe kabisa kwa Bwana huyu.
Sawa baba. Sawa baba.
Challenge kwenye huyu mtoto na huyu.
Sababu mtoto wa kwanza na wa mwisho hapa kuna changamoto ilitokea. Na wa kwanza huyu mmepata, sitaki kuongea mazingira yake, lakini kuna challenge. Nikienda huko ndani huko kwenye player huko kuna mengi yataongelewa. Ngoja niiweke hapo. Hallelujah.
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 Yes, mwambie Yesu. Angalia hapo, soma Isaya 49.
Isaya sura 49 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndio.
Biblia inasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu,
Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu. Visiwa vinavyotajwa hapo inaongelewa ulimwengu.
The islands that are listed there.
enyi kabila za watu mlio mbali sana.
Ndio. Mlio mbali sana.
Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu, naye ananifanya kinywa changu.
Ndio. Umeona anasema tangu, rudia hapo mstari wa kwanza.
Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu, enyi kabila za watu
Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu. Wanaongelewa ulimwengu, visiwa, Israel.
He's speaking of the islands.
Makabila ya watu, sio mmoja, makabila ya watu.
People's nations. People's nations.
Tanzania ina makabila sio maelfu ngapi hivi?
Tanzania is a lot of tribes.
Takwimu Tanzania ina makabila mangapi? Nani anajua takwimu ya makabila ya Tanzania? Mia ngapi? 126. Kumbe machache. Kuna langu mmelisahau la Waebrania 127. Haleluya. Umeona?
Hallelujah.
Enyi makabila duniani sasa kuna makabila mengi sana.
There are a lot of tribes in the world.
Anasema sikieni enyi makabila ya watu.
mlio,
Manake huyu anawapa ujumbe kile ambacho amezaliwa nacho.
It means he's giving them a message. Everything that he was born with.
Lakini ghafla huko mbele anaongea kimebadilishwa.
But suddenly, forward is speaking as it's changed.
enyi kabila za watu mlio mbali sana.
Ndio. Mlio mbali sana.
Bwana ameniita
Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja kwa jina langu.
tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina
Amenitaja jina langu.
langu, naye ananifanya kinywa changu.
No, ananitaja jina.
He lists my name.
Kumbe mpaka jina lako liloitwa sio bahati mbaya.
Even the name that you call by is not bad luck.
Eiza jina lako umeitwa kwa maelekezo ya miungu ya familia au kwa maelekezo ya Mungu aliye hai.
Either your name is given by instruction of the gods of the family or the instructions of the living God.
Kila aliyeitwa jina hapa, nyuma yake kuna maelekezo ya sauti ya Mungu.
Anyone is given name, there is instruction of God's voice.
Mungu mmoja wapo kati ya Mungu wa giza, Mungu aliye hai.
Either the God of darkness or the God of light.
Hakuna mtu unaitwa jina bahati mbaya. Uliza habari za Yohana.
There's no one who is called in bad luck.
Yohana, kila mtu uliwe umeitwa sikitu, umeitwa cha kupewa, kuna sauti, kuna ushawishi, kuna convincing.
Listen of John. There is a voice in every name and conversing.
Kila jina uliloitwa kuna nguvu fulani nyuma ya jina
Every name you're called, there's a certain power before the name.
ili uitwe hivyo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa ndio ujiulize maana ya jina lako ni nini?
Ask yourself, what is the meaning of your name?
Hilo sasa swala lingine.
That is another thing.
Hilo siendi. Lakini anasema akanitaja toka tumboni.
He says, he listed me from the womb.
Maana mapenzi ya Mungu ni haya yenye Yeremia 29.
It means the will of God is the one in Jeremiah 29.
Ni kukufanya wewe future yako kuwa nzuri, ni kukupa tumaini, ni kukustawisha na kukupa amani.
Is to make you, your future to be good. Is to give you hope. Is to give you welfare and peace.
Ndio mapenzi ya Mungu tangu ukiwa tumboni.
That is the will of God since you're in the womb.
Lakini baada ya kuzaliwa kuna wachukua hawa picha
But after being born, there are those who took the pictures and they changed it.
wanabadili. Wanabadili.
They changed it.
Mstari wa 5 hapa anasemaje tena? Anasemaje?
Mstari wa 5, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimlete Yakobo tena na Israeli
Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake. Ndio. Hapa inatajwa familia.
The family is listed here.
Familia ya Yakobo ndo Israeli.
The family of Jacob is Israel.
Nimlete tena Yakobo na Israeli.
wakusanyike mbele zake tena.
Wakusanye. Wewe ndo kilichokuleta hapa
This is what brought you here.
ili ukusanye familia yako.
That you gather your family.
Rudia, watu hawaelewi hapa.
Na sasa Bwana asema hivi, Yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake,
Bwana asema hivi, Yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake. Wengi wanafikiri utumishi ni kuhubiri madhabahuni kama Rolinga.
You think being a servant is to preach on the altar like Rolinga.
No, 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 no. Kuokoka ni utumishi. Kitendo cha kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe ni mtumishi wa Mungu.
Being saved is being a servant. Preaching the Lord to be the Lord and Savior of your life. You're already a servant of God.
Na Biblia inasema malimbuko ya watakatifu.
The Bible says the first fruits of the holy ones.
Malimbuko ya wazaliwa wa kwanza.
The first fruits of the first bonds.
Wewe tayari ni mzaliwa, kwa hiyo kazi yako ni hiyo hapo.
So your work.
Soma hiyo kazi ili wafanyeje?
ili nimlete Yakobo tena.
Ili nimlete Yakobo. Yakobo ni huyu ambaye alikuwa bado hajageuzwa kuwa Israeli.
Jacob is the one who was not yet turned to be Israel.
Yakobo ni yule aliyekuwa anang'ang'ana, ni yule aliyekuwa anagombana kwenye tumbo la nyumba moja.
He was the one who was holding on. He was the one who was fighting in the house of one house.
Ndani ya nyumba moja kulikuwa na mataifa mawili.
In one house there were two tribes.
Moja lilikuwa linaitwa Esau, jingine Yakobo.
One was Esau and one was Jacob.
Familia yako moja humo kuna mataifa mawili.
One family, there are two tribes.
Mwambie nyumba.
Tell your fellow the house.
Kasome Mwanzo 25. Weka kituo hapo ili uje upate maana ya Yakobo. Angalia kinachotajwa. Mwanzo sura ya 25. Ili uelewe maana ya Yakobo anayohitaji.
Mwanzo sura 25 mstari wa kwanza.
Ndio. Anzia mstari wa 20 na ngapi pale? 24 au 21 pale. Anzia pale mstari wa kwanza, tutachelewa hiyo habari ndefu.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake,
Ndio. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe,
Akamuitikia. Unapomwomba Mungu akupe watoto kwenye tumbo la mke wake, toa na vigezo.
When you ask God to give you children in your wife's womb, how do you want the children to be?
Unataka watoto waweje? Ukiomba tu watoto, yataingia matoto ambayo sio watu, wataingia mataifa.
If you just want children, they come in children that are not people, come in tribes.
Ndio wale unasikia mtu kajifungua kafa kaacha watoto.
You see somebody has given birth and died.
Unatakiwa mwambie Mungu, naomba watoto wapole tumboni, wakae wasigombane ndani ya nyumba moja, waelewane.
They are polite children that they shouldn't fight in one house, they should understand each other.
Mungu, naomba mke wangu apate watoto. Unashangaa anatokea vurugu. Bwana akamuomba, Bwana akamuitikia.
naye Bwana akamwitikia. Na
Leo tuko hapa, nimekwambia Mungu anaenda kutuitikia.
Today we are here. I told you God is going to respond to us.
Ndio Yeremia alivyosema 29.
That is how Jeremiah 21 says.
Naye Bwana akafanyaje?
akamwitikia.
Akamuitikia.
Na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Watoto wakashindana tumboni mwake.
Watoto wakaanza vita tumboni.
Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini?
Akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini?
Akaenda kumuuliza Bwana.
Akaenda kumuuliza Bwana. Angalia, anamuuliza ndani ya, mwambie yako ndani ya nyumba moja.
Within one house.
Mwambie yako ndani ya nyumba moja.
Tell your neighbor, within one house.
Unaona nilichokuambia ulete picha za familia yako.
I told you to bring the pictures of your family members.
Ndani ya nyumba mama anapata pressure.
Within one house.
Unajua watoto wasipoelewana wanaanza kupata pressure ya kwanza sio wa baba, ni wa mama.
The mother is getting pressure. If the children are misunderstanding, they get pressures. It's not the fathers but the mothers.
Jamani, mume wangu, watoto tufanyeje? Utajua matoto yako hayo.
What should we do with these children?
Mimi naenda ni kama hajakuwa nisema ngoja nikapige moja baridi, haya matoto yashanishinda.
And they say they are children.
Kama yataleta mimba zao watajua yenyewe. Hayataki kusoma, yaache yakae.
So you will bring pregnancies to himself.
Mama anaanza kukonda.
The mother starts regretting.
Anasema watoto wangu. Umeona mama ndo alianza kupata shida.
The mother starts getting problems.
Wa mama mpo? Ndo anaanza kupata shida.
You start getting trouble.
Athari ya vita vya hao watoto ilimwathiri zaidi mama.
The effect of the war of these children, it affected the mother.
Lakini Isaka alikuwa na upendo, akabidi amuulize Mungu.
But Isaac needed to ask God.
Lakini leo wa baba wangapi mkeo akiwa mimba inamsumbua unaenda kumuuliza Mungu?
Today, how many fathers, when your wife's pregnancy is stubborn, you ask God.
Wangapi? Itaisha bwana, itaisha tu. Wangapi unaona mkeo mimba inasumbua, unasema ngoja niende kanisani nikamuulize Mungu, niseme huyu huku kuna nini huku, mbona mwenzangu analia kila siku usiku tukilala halali?
And it will end. How many see that the wife's pregnancy is trouble them? And they go to church and ask God. They say, God, what is there? How come she's crying every night, she doesn't sleep?
Amebadilisha mikao, amebadilisha aina ya kulala, amebadilisha shepu.
She has changed the way of sleep. She has changed the shape.
Amevimba tu, unashangaa pua ilikuwa imechongoka, sasa hivi imevimba, imekuwa ina matege kama ya Rolinga. Hata uulizi.
You don't even ask.
Kuna watu wana pua zao zimenyooka hivi. Sasa hii ya kwangu hiyo. Unashangaa wakati wa ujauzito ile pua ilikuwa kadogo kama binti. Unashangaa imekuwa hiyo.
See, the nose is small, but the nose becomes big.
Hata umuulizi Bwana, mbona anabadilika huyu?
You don't ask God, why is she changing?
Isaka akamuuliza Bwana. Bwana akamjibu nini?
Isaiah asked the Lord.
Bwana akamwambia, mataifa mawili,
Akamwambia mataifa sio watoto, sio watu kumbe. Kumbe huyu Rebeka alikuwa amebeba watu, alikuwa amebeba nini?
He was carrying nations.
Mataifa. Akasema mataifa ndio yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana.
mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Umeona, ndani ya nyumba moja tangu tumboni kabila mbili za watu watafarakana.
Within one house, since the womb, two tribes of people will get into conflict.
Leo nyumbani kwenu moto unawaka uwaki?
To home, is there fire or not?
Unasemeshana na kaka yako wewe?
Do you speak to your brother?
Unasemeshana na dada yako?
Do you speak to your sister?
Nyie ukoo mzima mnasemeshana vizuri nyie?
Does the whole clan communicate?
Mara ya mwisho lini kuongea na mdogo wako wa kike?
When was the last time you spoke with your brother?
Mara ya mwisho lini kuongea na kaka yako kama unaye?
When was the last time you spoke with your brother?
Mara ya mwisho lini kuongea na dada yako?
When was the last time you spoke with your sister?
Eh? Humo ndani mnasemeshana? Oho. Ndio hii hapa. Ndio maana nimemwambia leta picha.
That's why I told you to bring the picture.
Kila mmoja mko wangapi? 10 na ngapi?
11.
Wote mko vizuri. Eh? Haiwezekani. Eh? Eh, mama, wote wanasemeshana wale. Wote wanasemeshana, wote wako vizuri kabisa. Eh? Eh? Au wana vipindi. Wanakufwa na kujaa kama maji ya bahari. Wanasemeshana frequent.
Wanasemeshana.
Wana kipindi wewe. Haleluya.
Hallelujah.
Watafarakana mataifa mawili watafanya kabila za watu watafanyaje?
They'll get into conflicts. People's tribes.
Watafarakana. Ndo hapo. Na kweli wakazaliwa.
And they were born.
Mstari wa 23 24 anasemaje?
Mstari wa 24.
Ndio.
Nitarudia mstari wa 23. Na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Ndio.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Litakuwa hodari Ndio. Ndio.
Mstari wa 24. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake.
Ndio. Ndio. Walikuwemo tumboni mwake.
Amen.
Endelea.
Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu,
Akatoka mwekundu, manake mweupe huyu ana rangi yake white.
mwili wote kama vazi la nywele.
Ndio. Ndio, yani amezaliwa na vinyweleo vingi.
Wakamuita jina lake Esau.
Ndio.
Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino.
Akatoka mkono wake Hapa ndo mabadiliko hapo. Unamshika Esau nini? Kisigino.
Akaitwa jina lake Yakobo.
Yakobo.
Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Ndio. Sura ya 27 mstari wa 9 pale na wa 10,
Mwanzo sura ya 27 mstari wa 9 na wa 10.
Soma mstari wa 31 tuone, Pale pale kwenye 25.
Mwanzo sura ya 25
Mstari wa 31.
mstari wa 31. Biblia inasema, Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Ndio. Umeona? Niuzie. Hapa ndo mabadiliko. Sasa bora huyu alitaka kuuza kwa chakula cha nini?
How come you wanted to sell?
Malizia.
Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi?
Ndio. Tazama. Ndio. Ndio. Umeona?
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Ndio. Uniapie, tuwekeane mikataba, leta wanasheria wakina Frank tuandikishane hapa. Sije baadaye ukabadilika. Hawa ni ndugu mapacha hawa. Wamezaliwa mapacha lakini hawaaminiani.
These are twins, but they don't trust each other.
Wewe wakufuatana eti nimemwachia ziwa, kwa hiyo nimeamua kumwachia kampuni ya rani.
He said, I've decided to release the company for them.
Wakuachia ziwa. Waligeukana waliokaa mfuko mmoja wa mama yao.
They turned against each other and they didn't trust each other.
Wakageukana, hawakuaminiana, wakaandikishana. Wewe eti nimemwachia ziwa, dogo nimekuachia ziwa, simamia. Wewe. Kuachia ziwa. Hao wamegeukana, walikuwa wanatumia mfuko mmoja, wamekaa kwenye mfuko mmoja, wanakula kupitia mirija ile ile, chakula wanapata, wamekaa wote miezi 9 tumboni, lakini hawakuaminiana, wakataka waandikishane, waapiane, aletwe na mwanasheria.
This one's turned each other. They were in the same uterus. They were in the same uterus. They were eating through the same umbilical cord. They got the food and they stayed together 9 months in the womb, but they never trusted each other. They wanted to write down for each other. They wanted an oath to be given.
Wewe leo tu eti nimekuachia ziwa, blaza umenisomesha, Wewe tu endelea, mimi niko Europe, nijengee nyumba, nilimie shamba.
And you today, I just left the breast for you. You just continue. Build a house for me.
Nakwambia watu wataenda wachukue shamba la mpunga la WhatsApp, waambie ndio linachanua na unatuma hela, ukija hapajawahi limwa wala hamna shamba.
Dig plow my garden. When you send money and there is nothing there.
Kinaitwa kilimo cha WhatsApp.
It is called the agriculture of WhatsApp.
Unatumiwa tu picha huko Uingereza, hapo London. Nyumba yako imefikia hapa. Shamba lako sasa hivi limekuwa. Tunakaribia kuvuna, dada leta hela za magunia. Wavunaji kuwapikia. Si wengi washaumizwa huko. Shamba. Shamba. Hawa kabisa tumbo moja mapacha hawakuaminiana.
These ones are the same uterus, twins, and they didn't trust each other.
Wewe tu huyu mdogo wangu, si kaka yangu. Hamna.
You're seeing your brother.
Mstari ule wa 29 pale juu anasema akamuuzia kwa dengu. 29 na 30 pale.
Mstari wa 29. Yakobo akapika chakula cha dengu.
Akapika chakula cha dengu.
Esau akaja.
Hebu angalia ambavyo eti vitu vya mwili, just chakula cha dengu.
Just look at how this two.
Anauza kipawa, nyota, taifa lake analiuza.
And he sold the talent, the gifts. He sold his nation.
Leo watu wengi, simu ya macho matatu tu umeuza ubikira wako. Nyumba kodi ya 200,000 umetoa nyota yako.
A house and rent for 200,000. You've given out your star.
Kisha uishi tu nyumba ya vyumba vitatu, 200,000 tu.
Only 200,000.
Mshahara wa 600,000.
600,000 salary.
Umepoteza hatima, future.
You've lost your future and destiny.
Future.
You've lost your future.
Mshahara wa 600,000, kazi ya 600,000, 600,000.
600,000 salary.
Hata ingekuwa milioni 200.
Even if it was 200 million, what is at the end is greater than 200 million.
Kilichoko mwisho wa kumaliza kwako ni kikubwa kuliko hiyo 200. Bora nile mtama na maji kuliko kula vyakula vya kifalme vyenye udhalimu.
It's better is grains and water.
Leo angalia adui anavyofanya kazi vyuoni.
Look at how the enemy is working in colleges and universities.
Leo vyuoni mabinti wadogo kabisa wanaharibiwa maisha.
Young ladies, their lives have been destroyed.
Vijana, najaribu kujiuliza swali, viongozi wa kesho tunawapata wapi?
Gentlemen, I'm trying to ask myself, where do we get the future leaders?
Maisha yamekuwa very cheap. Very cheap.
Life has become very cheap.
Very cheap. Na dunia imebadilika.
Rahisi sana. And the world has changed.
Dunia imebadilika.
The world has changed.
Baadhi ya watu, baadhi ya mavyuo, baadhi yao nashangaa, wewe unajifanya mchoyo, sikupitishi ugraduate wewe.
Some people in some universities and colleges, you say you're stingy. I'm not making you pass.
Binti ana akili. Baadhi ya walimu wanaambia huwezi graduate mpaka unipe.
She's intelligent, but it's saying you can't graduate until you give it to me.
Anamferisha makusudi.
He makes her fail purposely.
Anaandika research anaikataa. Ana defense no.
She writes the research and it's denied.
Na huku nyumbani ukija mfumo dume wa familia, ukionekana hujagraduate unaonekana huna akili.
And at home, when you're seen that you haven't graduated, you're seen like you're foolish.
Yaani kama hujamaliza degree unaonekana huna akili.
If you've not ended up in the degree, it's like you're not intelligent.
We kichwa hewa. Kumbe kichwa kinafanya kazi, lakini kuna
But the head is working, but there's something.
baadhi ya vyuo lectures, baadhi ya lectures wamevuruga.
Some universities and lectures.
Kuta lecture kashaumia, mgonjwa.
Find the lecture is already diseased,
Researcher anaambia no. Start.
and it tells you no.
Nifanyeje? Huwezi kumaliza, huwezi. Wewe unalinga sana, huwezi.
You can't finish up.
Na laani hivyo vitendo kwa jina la Yesu Kristo.
I cast those actions in the name of Jesus Christ.
Mimi sijawahi kwenda chuo kikuu, sijawahi kwenda degree, sijawahi kwenda university, wala mlango wa university sijui.
I've never gone to the university and got a degree. And I don't know even the door of university.
Lakini nina mafaili ya watu walioumizwa.
But I have files of people who are hurt.
Sijawahi enda university, lakini nafundisha hapa.
I have not gone to the university, but I teach.
Ala sijui kuregister university unapitia wapi, lakini hapa nafundisha.
But here I teach.
Ninapata huko challenge. Vijana kama lecturer wake ni wa kike, ni mama alituziwa, nilimwambia kijana unalinga sana hii pangi yako.
Youth, gentlemen get to big women.
Anabana kabisa, research zote zinakataliwa, akiandika ili anakataliwa.
When he writes this is denied.
Akamwambia eleweka.
Na kijana anaangalia mzee kalipa karo.
And the youth sees that he has paid the fees.
Nisi graduate. Wenzake ndo yale makundi. Kwani jamaa, kwani nini? Malizana na huyo bibi tu. Akupe maksi zako graduate. Lecture sana. Kumbe tuna lecture hapa. Mwanafunzi huyu. Kwa dunia imeharibika, lakini tunatakiwa kuombea sana.
You're supposed to pray so much.
Hapo ndo nyota zimeibiwa, taswira, viungo vya mwili, nywele, kucha.
That is where the stars are stolen, the images, the organs, the hair, the nails.
Nywele, kucha, usichana wako au uvulana wako.
The hair and nails. Your womanhood or manhood.
Hapo ndo tunabadilishiwa.
That is where it's changed.
Mtu anayekutoa uvulana wako au anayekutoa usichana wako, kama ni mtu wa ufalme wa giza, umeenda na maji.
Somebody who removes the manhood or your virginity. If it's somebody of the kingdom of darkness, you've gone for it.
Images ndo taswira hizo, sio tu picha.
These images, they're not only pictures, the clothes, all that the images.
Kwenye taswira kuna mengi, nguo, si nini, vyote hivyo ni taswira. Acha nikaombee. Akamwambiaje? Chakula cha dengu. Bora huyu alifanyiwa kwa hiari yake. Kuna wengine afanyi kwa hiari yake.
The others, they don't do by their own will.
Mtu anaenda kwa mganga na picha, we ujui, anakubadilishia.
Somebody goes to a witch doctor and he changes it for you.
Huyu alifanya kwa hiari yake, kwa njaa yake, kwa makubaliano ya njaa.
This one did it by his own will, by the agreement of hunger.
Lakini kuna mwingine anaenda kuuza nyota yako kwa matajiri bila hiari yako.
But others go and sell your star to the rich ones without your will.
Hao walikubaliana, nipe chakula cha dengu nikupe nafasi yangu niliyozaliwa nayo.
They give me stew and I give you my position that I'm born with.
Na ufikirie ni ndugu tumbo moja.
Just think that the relatives,
Yaani sio Alvin na Marvin. Mapacha.
they were twins.
Una njaa, ili ule na mimi chakula ninacho hapa.
Are you hungry? So that you eat, and I have food here.
Na huyu mtu sio kwamba alikuwa anacheza tu, alikuwa ameenda kufanya kazi, ameenda kuwinda.
He went to work there, he was hunting.
Na anachokiwinda anapoleta kile kitoweo tunakula familia nzima.
What he was hunting, when he brought it to eat the whole family, and he was hungry.
Kaja na njaa, huyu kabaki nyumbani. Anamwambia una njaa ufe.
He told him, you have hunger that you die.
Kama unataka nikupe chakula usife, niuzie nafasi yako uliyozaliwa nayo.
If you want me to give you food that you don't die, sell me your position that you're born with.
Kwa sababu vita ndani ya nyumba moja ilianza vita kwenye nyumba ya mama yao tumboni.
The war within one house is the war in the mother's womb.
Huyu anang'ang'ania kuchukua kitu ambacho sio chake.
This one drags to take what is not his.
Ndio dunia tunayoenda nayo.
That is the world we're moving in.
Ndio familia, ndio ndani ya nyumba zetu yanayoendelea ndani ya nyumba zetu.
That is what is going on within our households.
Unamwona mdogo wako zina chaji kuliko wewe.
You see your younger sister.
Mdogo wako kaanza kufanikiwa.
Your young sister has already started prospering before you.
Unamwambia dogo nitakukomesha wewe.
So I'll make you regret.
Mimi ndo kaka yako.
I'm your brother.
Yeye kaka alikati anaenda shule alikuwa anachenga chenga anajifanya msela.
When the brother was going to school, was just laughing around.
Wewe umepambana umesoma.
You have tackled and studied.
Anakuja dogo nitumie 500,000 hapo nilipie.
You say, send me 500,000.
Anambia kaka sina. Akamwambia una?
You say, you don't have.
Utafikiri kakupa.
Do you think I'll give you?
Tena anakuambia sio anaomba, anakuambia dogo hebu nitumie 200,000 hapo mara moja hapo nina shida kidogo.
You say, send me 200,000.
Ukimwambia una, anakuambia una na wakati wewe ni mheshimiwa mbunge, si wakili, si nani.
When you tell him don't have, and say you are a honorable judge, you're working.
Una unafanya kazi. Umeninyima. Unashangaa message imekuja.
And you find the messages come.
Dogo haya maisha tu.
This is life.
Ukiona hiyo sentence haya maisha tu, kama kukesha njoo uanze kukesha kanisani.
If going overnight, you should start going overnight in church.
Kwa sababu sekunde chache anaenda kukushughulikia.
In few seconds, it's going to deal with you.
Nakwambia haya maisha tu. Maisha ni mzunguko. Ukiona hiyo sentence piga simu haraka kwa katibu, naomba nionane na baba. Wewe usifikiri tu kukwambia hayo maisha tu kaishia hapo, kuna kinachoendelea. Au anakuambia leo kwangu kesho kwako dogo. Oh, ujue atataka kulionesha neno lake limetimia kwa njia zozote mbaya, ili ufilisike, upate ajali, uharibikiwe.
He says, this is life in all 5 years. That you're bankrupt. You get an accident, you destroy it.
Wakati umeharibikiwa anakuja kuona, dogo nakumbuka nilikombaga 200,000 ukakataa.
We destroy it. So you remember asked for 200,000 and you refused.
Si unaona sasa hivi? Ndio Mungu huyu huyu. Sio Mungu huyu huyu, ana wa kwake.
It's not the same God, it's His.
Hayo yote atafichuka kupitia picha.
All this will be uncovered through the picture.
Ndio maana nataka ufanye namna yoyote umshawishi huyo mtu.
That's what we want to do anyway, to convince that person that you pull those people, pull them in a way that you know.
Uvute hao watu tarehe 30. Wewe mvute kwa namna unayojua, kwa gharama. Akija hapa Hiyo roho mbaya itamtoka na atakaa vizuri kwa jina la Yesu Kristo.
When he comes here, that evil spirit will come out of them and they will stay well in the name of Jesus Christ.
Biblia inasema Daudi alipokuwa akipiga kinubi, akicheza kinubi, roho mbaya ikamtoka Sauli.
The Bible says when David was playing the harp, when he was playing the harp, the evil spirit came out of Saul.
Wakati tunaabudu, uwepo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zitaingoa ile roho mbaya na atakuwa mtu wa Mungu mzuri kwa jina la Yesu.
That we are worshiping the presence of the Holy Spirit, the power of God, it draw out the evil spirit, and he will be a person of God that is good in Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna vitu vizito naviongea kwenye hii somo
There are things I'm speaking in this message.
Kwa sababu tu ya muda. Lakini unajua nyota au kipawa ni neema unapata mtu.
But you know the star is grace that somebody gets.
Hakuna mtu aliyechagua azaliwe hivi alivyo.
Nobody who chooses where to be born.
Mungu anasema roho ni yule yule, ila umpa kila mtu kama atakavyo roho.
He says the spirit is the same, but he gives everyone as the spirit wants.
Amen. Wengine mnatengwa, unapewa maelekezo toka tumboni.
Others you're given instructions since you're in the womb.
Tunaona habari ya Yohana ukisoma kile kitabu cha Luka 10 sura ya kwanza mstari wa 15, anasema yeye alijazwa, anasema atajazwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni.
You see about John. He says he was filled. He was filled by the Holy Spirit since he was in the womb.
Atajazwa. Ndio maana leo unashangaa kuna mtoto, kuna mapepo yanalipuka, anasema huyu ni wa kwetu, tulimchagua tangu tumboni.
That's it today you're amazed. The demons wake up and say, this one is ours. We chose him since in the womb.
Tulimpa nguvu zetu tangu tumboni.
We gave him the power since he was in the kingdom of God.
Kama ufalme wa Mungu unachagua watu toka tumboni, ufalme wa giza pia unafanya hivyo, unabadilisha tangu tumboni.
And he chose people since the womb. The kingdom of darkness does that too.
Huyu ni wa kwetu, tulimpa nguvu toka tumboni.
This one is ours. We gave him strength since the womb.
Kama ufalme wa giza unaweza kumpa mtu nguvu tangu tumboni, kwa Mungu ni zaidi.
If the kingdom of darkness can give somebody strength since the womb, to God it's most.
Yes. Akamwambiaje chakula cha dengu? Akamwambia niuzie.
He told him, sell it to me.
29:30 anasema akapika chakula cha dengu. Mimi sipendagi hata dengu, sizipendi. Naomba yani ukipika chakula kwako usiniletee dengu. Sasa unakuwa na wazawaza kuibiwa nilichozaliwa nacho. Nikiona tu dengu nawaza Yakobo na wizi wa kwa Esau. Kwani umekosa mbegu zote unipikie dengu? Kuna maharage, kuna njugu, kuna korosho, kuna nini, sijui nini nini. Dengu. Mwambie yako sinunuliki kwa dengu.
I'm not sold out for lentil.
Hallelujah. Malizia 29:30.
Hallelujah.
Oh my God.
Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani.
Unaona anatoka nyikani. Kwenye nini?
Naye alikuwa amechoka sana.
Amechoka, ametoka nyikani kwenye mawindo, amechoka. Hebu fikiria pacha mwenzako. You can imagine.
Just think of your twin.
Pacha mwenzako.
A twin.
Sio mnafuatana, pacha.
Not that is the next. The twin.
Wale watu wa biology mimba zinakaaga kwenye nini? Wanasema hawa mapacha wanaofanana wanakaa kwenye nini? Mfuko ule unaitwaje kwa kitaalamu? Sijui nini nini. Mnakula chakula wote kwa pamoja. Pacha mwenzako, sio wa kufuatana.
Your twin.
Amekwambia amechoka, ana njaa.
And is tired and hungry.
Anakukuta una chakula umeshiba na umekiweka hapo.
And he finds you that you have food and you're satisfied and you put it there.
Umpi.
You don't give him.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula.
Akamwambia Yakobo, tafadhali naomba please,
Unipe iko chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
nile, ninazimia, yani mpaka roho inatoka na njaa. Angalia masharti.
Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Akamwambia kwanza niuzie. Niuzie. Hebu fikiria tunafanya niuzie. Angesema nipe ingebadilika. Unajua unaposema tumenunua, yani kwa mfano tumenunua hiki chuma, unapewa risiti.
You know, when you say I've bought, we've bought this room.
Yule aliyekuuzia hawezi hata kwenda hata siku moja akaenda kudai wakati aliuza.
You're given a receipt. The one who sold for you can't go even one day and own claim it was sold for you.
Cha kupewa kunaweza kawa na malalamiko, lakini vya kuuziana kwa risiti na maandishi ni ngumu kurejesha.
The one that you're given, but the one that you've sold each other, it is hard to return it.
Angesema nipe, ingekuwa rahisi nini, lakini alitumia lugha ya kisheria.
If you would have said, give me, it would be simple. But he used a language.
Niuzie.
Sell it for me.
Niuzie ni ngumu.
Sell it to me. It's hard.
Angalia, niuzie.
Niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Ndio. Haki, sio haki.
Haki maana yake ulichozaliwa nacho, kipawa, nafasi, karama, talanta, nyota, kusudi, ndio inaitwa haki
It means what you're born with, the talent, the star, the purpose. It's called the birthright, the right.
ya mzaliwa wako wa kwanza.
Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa.
Akasema, tazama, niko karibu kufa.
Itanifaa nini?
Maskini aelewe kwa sababu haoni. Unajua leo watu wengi tunanunulika kwa sababu huoni future yako.
You know, a lot of people are bought today because you don't see your future.
Unakuwa uoni.
You don't see.
Uoni rohoni.
You don't see spiritually.
Unasema ngoja nifaulu tu nimalize degree hapa, kwani itanisaidia nini huko mbele nitajua.
And you say, let me just pass and conclude my degree. It will help me in the future when I get my certificate of graduation, my master's.
Nikishapata cheti changu cha kugraduate, masters yangu hii, huko mbele nitapambana, kwani huyu mwalimu nitaonana naye wapi tena?
In the future, I'll tackle, where will I find him again?
Nitatafuta kazi. Kumbe kile kitendo tulichokifanya kinaenda kugharimu future yako.
The action that you did, it costs your future.
Na huwa havitokei haraka, vinatokea mbele zaidi.
It doesn't happen quickly. It happens forward, 10 or 20 years forward.
Wengine miaka 10, 20. Unashangaa unaenda kwa madaktari wanakuambia uzai tena.
You'll be amazed to go to doctors and say you can't buy again.
Unaenda wanakuambia huwezi. Kumbe ni miaka 10 iliyopita ndo tukio lilifanyika.
It was 10 years that were passed.
Akamwambia itanisaidia nini?
And say, why should it help me?
Itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Itanifaa nini? Haki hii ya uzazi.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Akamwambia. Huyu anajua thamani. Hamwambii alivyomwambia kwa hali ya kawaida alivyomwambia itanifaa nini?
He knew the value. He said in a normal situation, he would have given him food.
Si angempa tu chakula. Lakini huyu jamaa alikuwa ni mwanasheria.
This guy,
Ndio maana mimi nawaogopa wanasheria, nawaogopa. Kwa sababu neno moja anaweza akakubadilikia. Yaani neno moja tu kwenye kuongea ukajichanganya, neno moja, sentence moja tu, umeenda na maji.
because in one word he can change for you. Just one word in speaking. When you mix yourself, you've gone with water.
Na waogopa wanasheria hawa.
I fear these lawyers a lot.
Ndio maana Mungu alisema Torati ya Musa ilikuja kwa mkono wa sheria, lakini wokovu ulikuja kwa mkono wa Kristo na kweli.
That's why the Lord said, the law of Moses came by the hand of law, but salvation comes from the hand of Christ.
Na Biblia inasema sheria haitendi kweli, haitendi haki.
The law doesn't do it. It doesn't give the right.
Lakini ndio hivyo sasa. Mwanasheria hawa. Ukimwona tu sehemu mtu anasema mimi mwanasheria. Hata watu kikiwa kuna kikao fulani kinaendelea, watu kwenye kujitambulisha anasema unajua mimi naitwa fulani mwanasheria.
When you hear somebody saying, I'm a lawyer,
Watu huwa wanakaa vizuri pia.
people settle well.
Anasema hapa tuko katika kikao kuna na mwanasheria.
It says there's a lawyer here.
Mwambie jina lako mwanasheria.
Tell your fellow a lawyer.
Mwambie mwanasheria. Tena wanavaaga hizi hizi na tai nyekundu. Najiulizaga kwa nini wanasheria wote wanavaa majoo tena meusi, suti nyeusi?
I ask myself, how come they dress up in black suits?
Maana yake yani wewe unaenda kupelekwa, yani wewe ile joo jeusi suti, maana yake unakufa, yani unazikwa, unaenda gizani, unapotea.
It means that you're being buried, you're being lost.
Ndio maana wanaitwa wahukumu hawa majaji, wanahukumu. Sasa wewe wana jaji aidha nyekundu nyeusi, si ndio rangi zenu? Nyekundu maana yake unachinjwa.
It means you're being slaughtered.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaona Yakobo alikuwa mjanja, alikuwa anajua sheria, akamwambia no, sikupi tu, niapie, tuandikishane, niapie
Jacob knew the law and said, I won't just giving you. Tell me, let us write it down.
kauli yako. Akamwapia, akampa, akala.
And he gave him and ate.
Baada ya hapo, unaona anachoenda kukifanya?
After that, do you know what he did?
Anaenda kwa mzee.
He went to the father because of the covenant.
Kwa sababu ya lile agano, mzee Isaka hakumgundua Yakobo kwa sababu alifunikwa na sheria, alifunikwa na mkataba,
Isaac didn't recognize Jacob because he was covered by the law. He was covered by the law.
akaachilia baraka zote.
And he released all the blessing.
Na huyu jamaa anamwambia baba yake Isaka, anamwambia hujanibakizia hata mbaraka mmoja.
And this man told his father,
Anamwambia zote nimempa kisheria, sasa wewe utamtumikia mdogo wako.
you've not left even one blessing. I've given him all. In the law, you serve your young brother.
Unaona matokeo, utamtumikia.
Do you see the outcome?
Na ndivyo ilivyokuja kuwa.
That is how it was.
Leo tunaona Palestina wapambaneje nini na Israeli.
Today we see how Palestine fights.
Hamna namna yoyote unaweza ukaipiga Israeli kwa sababu ya agano la mtu mjanja anaitwa Yakobo, aliweka kisheria agano.
There is nothing they can do to attack Israel. Because of a young man called Jacob, who gave a covenant.
Leo Israeli ukijaribu kupambana nayo unaenda.
Today Israel, when you try to tackle it, you're off.
Unaenda. Na kule angalia, kwa sababu kumbe pia ujanja unathibitishwa.
You're gone with it.
Sasa najaribu kujiuliza, Mungu si alikuwepo jamani?
Trickiness is approved.
Si aliona huyu mtu anamchukulia?
This one was there.
Lakini eti Mungu akamwambia Israeli ni mwanangu mpendwa.
You saw this person was taken from him. When God told you, Israel is my beloved child.
Ni mwanangu mpendwa.
Is my beloved child.
Ukitafuta watu wa system hatari, Israeli.
When you look for people of the system, it's in Israel.
Madaktari hatari, Israeli. Mamtu yenye akili, Israeli.
Dangerous doctors are in Israel. Intelligent people are in Israel.
Mamtu marefu, magiant, Israeli.
Giant people are in Israel.
Nilikuwa naambiwa kuna kumwajiri daktari mmoja wa Israeli, mshahara wake ni sawa na kulipa madaktari 20 huku.
Muisraeli umlete hapa expert Muisraeli kumlipa hela yake.
Paying an expert doctor from Israel.
Kwanza ulinzi tu, security yake. Akija akadondokea akaharibikia kwenye taifa lenu, oh, taifa lote linabebwa. Kwa watu wanawaogopa kuwaleta ma expert kutoka Israeli. Sababu unatakiwa ulinde, yani hata akikwachuka ukucha. Hey. Your nation is in trouble. Leo nakuombea kupitia hizi picha zako.
I pray for you through these pictures.
Familia yako ifunguke kwa jina la Yesu.
Your family be delivered in the name of Jesus.
Familia yako ifunguke kwa jina la Yesu.
Your family be delivered in the name of Jesus.
Naomba niishie tu hapo. Ingawa sijamaliza, tumalizie Ijumaa. Wangapi wanasema tumalizie Ijumaa? Basi Ijumaa hii itabidi niwepo hapa kwenye ibada ya Calvary. Amen. Wangapi mmeelewa?
How many have understood?
Umeelewa?
Have you understood?
Basi waambieni watu wenu walete picha Ijumaa pia. Inawezekana ulikuwa uelewi, ndio maana umeleta na wewe kama umeleta kipicha kimekaa vibaya vibaya, kichukue, katengeneze vizuri.
May not be possible.
Amen. Kama umeleta picha tu ulikuwa uelewi unachotakiwa kufanya, beba picha yako leo, ondoka nayo. Kaitengeneze, iandae, Ijumaa uilete. Amen.
Amen.
Yes. Kwa kuna vipicha hapa naviona, nategemea baada ya muda viondoke vyote. Nenda ukatengeneze vizuri, uzipange vizuri, Ijumaa leta. Pigia Yesu makofi mengi. Umeona, umesikia ameni kubwa kubwa hizo? Au walikuwa hawajaja na picha wala walikuwa hawaelewi. Yaani watu mpaka waguswe, washawishiwe ndio wanaamka, amen. Wewe mpaka uone alama za misumari. Kwa baada ya kuelewa, kumbe kuna picha hapo ataleta. Kwa hiyo Ijumaa naomba ambao hawapo leo na ambao picha zenu hazijakaa vizuri na wewe uliyeleta, Ijumaa tunaomba kila mtu alete picha zake na tutaendelea na maombi haya na nitaingia ndani zaidi juu ya somo hili juu ya image au taswira. Amen. Taswira zilizobadilishwa tokea matumboni.
The images that are changed since they're in the womb.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi.
Give your applause to Jesus.
Na niombe kwa Ijumaa na programu ya usiku nyingine sehemu nyingine. Kwa niombe Ijumaa ibada ianze mapema, wahi kutoka ofisini kabla ya masaa ya kazi, omba ruhusa. Kwa hiyo ibada tunaomba ianze saa 10:30 ili saa 12 saa 1 kamili nimalize ibada kwa sababu na programu nyingine sehemu nyingine. Haleluya. Haleluya. Si Ijumaa tarehe 15 eh? Yes, nikiangalia ratiba yangu Ijumaa inatakiwa niwe sehemu nyingine. Haleluya, usiku wa Ijumaa kwa ajili ya kufanya huduma. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.